Matakshishi. Maneno haya ni Crown atuletee na TV aka tukajidewe.
Okay.
Niliandika pale comment, naomba tu na kipindi cha umbea Alikiba. Mimi naomba nataka ni mtangazaji wa hapo. Niwaletee mambo Uswahilini, Buza, Mbagala, Tandale. Mimi nitadili na Uswahilini.
Utaweza mambo ya Uswahili.
Tena Uswahilini wenyewe sio Dar es Salaam tu, Uswahilini wa hapa Dar es Salaam na mikoani.
Kwa
Kama unanisikia naomba ajira.
Alikiba tayari ushaomba.
Maana kuna Uswahili wa Dar es Salaam na kuna Uswahili wa mikoani. Unajua Uswahili wa mikoani wewe?
Oh, kwani si
Basi utajua. Alikishapata ajira lakini. Lakini sasa ni vizuri kwanza afungue TV. Nitaenda kufanya kuonesha. Unajua raha ya watu waone na waone
waone na kusikia.
na kusikia. Uswahilini wa mikoani upoje na uswahilini wa mikoani wa Dar es Salaam ukoje.
Okay.
Yani shaomba ajira pale.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Baby Nai, au sio bwana? Tupo hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na tasnia ya muziki, lakini pia kuhusiana na radio ya Crown FM ya mtu mzima Alikiba, King Kiba. Yo yo.
Yeah.
Ndugu yako.
Nampenda sana. Katika usanii ambao Tanzania ambao nampenda, nampenda Alikiba, nampenda Billnass. Billnass ndio mchumba wake na Nandy, eh? Nampenda. Nampenda Ommy Dimpoz. Nampenda Chino mwana wane. Ya yule kaka nampenda sana kwa sababu ni mkaka ambaye Chino na ni mkaka ambaye hana asofu, ipo kawaida.
Hasa sana. Okay.
Unajua ipo kawaida. Yaani sio mtu kujisikia. Mungu akubariki, aendelee kubariki. Hakuna wasanii ambao nakutajia nawapenda kwa sababu wapo kawaida. Yaani wana hela lakini wapo kawaida.
Okay.
Yaani sio wale kina wenzangu na mimi wa Makonde. La, hapana. Na baba.
Kaka huyo. Kaka yako namtoa kwenye list.
Na babake. Wale bala.
Tulikuja tulitaka tufungue Tandahimba FM, tukabadilisha jina nataka Konde FM, lakini mwisho wa siku ola, alafu Alikiba amefungua Crown FM. Tunaizungumziaje kwanza Crown FM baada ya kusikia kwamba Alikiba amefungua radio?
Kama alivyosema ile radio yote na mimi sasa tutapenyeza. So unajua mimi yoga nimesimama tu sasa hivi lakini naimba singeli eh. Kwa hiyo kwa sababu ni redio ya wote mimi nataka nikapenyeze. Je, ni redio ya wote kweli au bado ni ya familia? Kwa hiyo kama watangazaji, boss Taji unasikiza hii, nataka nitakuja kwa sababu na baada ya miezi mitatu minne nitatoa nyimbo yangu.
Okay.
Yes, nitaenda hapo. Iende kama kimbilio la wengi. Yeah.
Crown FM.
Kaa kimbilio la wengi.
Ukapeleke kazi.
Furaha ipigwe. Ile huenda kawa kimbilio la wengi. Unajua Alikiba nipo simple sana. Alikiba, yani Alikiba mtu mjui kama ana hela au hana hela. Ndio napenda sana maisha yale.
Okay.
Yeah.
Amesema sio redio ya familia, ni redio ya wote. Unahisi kwa nini aliongea hivyo? Ilikuwa ni dongo kwa nani? Kwa Wasafi, Diamond Platnumz au?
Yeye mwenyewe akasema haya kumpiga mtu budonge. Yeye akasema yala ni huyo. Kani Wasafi pia kuna familia?
Kuna ndugu zake wale.
Pa kama
Ndugu zake si wake na nani wale kina Limomo.
haya ndugu zake. Okay, basi ndio kaipiga kule kule. Je, yeye hatomweka dada yake ni sisi tuone.
Ndio Ommy Dimpoz alimuuliza hautamchukua Zainabu?
Unajua nikwambie kitu. Nikifungua kitu changu mimi cha kwanza nataka niwanyonyue ndugu zangu. Kwa hiyo mimi Diamond wala hayupo vibaya. Maneno lazima sisi familia ya kimaskini. Diamond kutoka kwenye familia ya kimaskini yule. Kwa hiyo akifanya kitu kikubwa lazima kwanza awainue ndugu.
Ndugu zake.
Hata mimi leo niwe rais wa Tanzania na ndugu yangu kasoma huko na Njirinchi. Ndawacha kumpa nafasi kweli?
Lazima mpe.
Mwisho wa siku tuondokane na maskini. Mimi nikimpa ndugu yangu nafasi akitajirika ndugu yangu, imetajirika familia yake.
Pia kuna familia nyingine inapanda.
Itapanda. Kwa hiyo mwisho wa siku wala sisi tutakuja kufa, familia yako za kimaskini tunakuwa tushapasaje? Tushapoteza. Yaani haipo tena familia kimaskini. Kwa hiyo wala hajafanya vibaya. Naye amchukue Zai, amweke kipindi pale cha ndoa, amchukue sijui nani yule wanaye wote, achukue kipindi cha kidi sijui kitu gani, hawaweke. Tunajijua sisi familia. Hata mimi leo nikisimama lazima nisimame na ndugu zangu.
Okay.
Yes.
Alikiba hajawahi kuzungumza kwamba hajawahi kunyimwa labda kwenye radio fulani ngoma zake zisipigwe kwa sababu zinapigwa ngoma zake zinapigwa kwenye radio nyingi sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba kuna baadhi ya radio zilikuwa zina mnyima hazipigi ngoma zake. Unahisi Alikiba ataendelea vile vile kwamba hata wabagua wasanii?
Tunamwambia hilo. Tunamwambia hilo na sidhani kama na roho hiyo.
Yes, na sisi kama Watanzania tunaomba Crown FM ipigwe kila nyimbo ya msanii. Hususan sisi wasanii wachanga, hao wasanii wachanga ambao wanahitaji na wao kuonekana. Unajua leo kutakuwa na Alikiba, kesho kutakuwa na Alikiba tena.
Okay.
Kutakuwa na mtu mwingine. Leo kutakuwa na Diamond, kama kwa zamani kulikuwa na kina Chichi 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 Chichi. Sasa hivi kina Chidi Benz hawapo tena. TID, eh?
Chidi Benz yupo.
Eh?
Chidi Benz unasema
Yupo, lakini sio kama ile peak aliyokuwa nayo zamani.
okay.
Sio kama hayupo. Yupo, lakini ile peak ambayo alikuwa nayo zamani ile Chichi Chichi Chichi. Kina TID, kina Dully Sykes. Umeelewa?
Dar es Salaam stand up.
Tenda. Umeona hayo mimi namuelewaga sana. Umeelewa? Sasa mwisho siku wakawa wakijua kama mimi Diamond sitokuwa Diamond miaka yote. Kuna vizazi na vizazi vitaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo wajifunze kuachia na watu, watoto ambao wanaokuja. Kama wanaofanya Nigeria, wanapeana support na wapeana support.
Okay.
Yes.
Unahisi radio ya Alikiba kitu gani ambacho itakuja kuleta mapinduzi kwenye hizi radio zingine? Mapinduzi yapi yataweza kuongezeka?
Nataka kwanza nijue ofisi ipo ofisi wapi, sijui ofisi. Naona tu lakini kila nikipeleleza niangalie ofisi ipo wapi, sijaona. Labda nikuulize ndugu mwandishi wa habari, ofisi ya Alikiba iko wapi?
Bado haja. Sipo ofisi lazima iwepo. Si ashafungua.
Watu elekeze basi twende tupeke nyimbo.
Sasa si mapema hivi na wewe. Subiria subiria hata mwezi uishe.
Radio ipo mtandaoni haipo?
Ipo mtandaoni.
Inasikika haisikiki?
Bado wapo kwenye maandalizi ya kuongezea masafa kwa sababu ina masafa machache.
Sawa, masafa ndio mingi, sio Dar es Salaam, Tanga pale Zanzibar inatosha. Tuende wapi ofisi? Kwa wapi tupeke kazi?
Unataka wewe wa kwanza.
Nyimbo bora zinapigwa. Nyimbo zinapigwa. Ila kitu moja napenda kumshauri tu Diamond Platnumz apige ngoma za mdogo wake. Unajua sasa nyimbo za Makonde hazipigiki pale. Hapigi nyimbo za Diamond, za Harmonize. Achana na hiyo mambo.
Apige.
Apigi. Kaa na Wasafi yako mwanzo mwisho, hutoiona nyimbo ya Harmonize. Sio Harmonize tu, hata ile alomshirikisha. Yaani mimi tu yupo Harmonize. Si nyimbo hazipigwi.
Kwa hiyo unahisi Harmonize sasa hivi atakimbilia Crown FM kwa sababu alimpa congratulations na kumwambia hongera bro kwa kufungua Crown FM.
Yeah, watakimbilia, tutakimbilia hata wale wanasema kwa ya wote basi tutaenda kote.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Alikiba? Unajua kabisa the way ambayo unampenda Alikiba ana 1 2 3, lakini pia hadi redio yake itaweza kuwa hivyo the way ambavyo Alikiba yupo.
Mimi namshauri awe mjanja kama Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba na ile Mwinyi. Umeelewa? Achanuke. Japokuwa sasa ameweza kuchanuka, achanuke. Kitu chochote promo ni pesa.
Okay.
Atoe hizo fungu, atoe hizo pesa hizo, aifanye Crown. Isije hiyo Crown FM ikawa kama King FM hizo za Dodoma za kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo ifanye Crown FM ikawa Crown. Unajua maana ya Crown? Unajua maana crown? Yaani crown ni kitu kama anavikwa Miss Tanzania au Miss World, au yani kitu cha zamani. Crown ni kitu cha zamani.
Sawa, nimeshakuelewa nimeelewa.
Queen Elizabeth, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo aifanye hiyo Crown FM iwe Crown FM kweli.
Okay.
Isiyo misinzia.
Unataka redio iende viral kabisa.
Of course ende viral. Mpaka tangu uzinduzi ufanyike sioni tena matatishi. Nataka matatishi yaendelee. Matakishishi. Umeelewa? Yaani Crown atuletee na TV, aka tukajidewe.
Okay.
Niliandika pale comment, naomba tu na kipindi cha umbea Alikiba. Mimi naomba nataka ni mtangazaji wa hapo. Niwaletee mambo Uswahilini, Buza, Mbagala, Tandale Tandale. Mimi nitadili na Uswahilini.
Utaweza mambo ya Uswahili.
Tena Uswahilini wenyewe sio Dar es Salaam tu, Uswahilini wa hapa Dar es Salaam na mikoani. Kama unanisikia naomba ajira.
Alikiba tayari ushaomba.
Maana kuna Uswahili wa Dar es Salaam na kuna Uswahili wa mikoani. Unajua Uswahili wa mikoani wewe?
Oh, kwani sijui.
Basi utajua. Alikishapata ajira lakini. Lakini sasa ni vizuri kwanza afungue TV. Nitaenda kufanya kuonyesha. Unajua raha ya watu waone na waone
Waone na kusikia.
na kusikia. Uswahilini wa mikoani upoje na Uswahilini wa mikoani wa Dar es Salaam ukoje. Yaani nishaomba ajira pale. Nikaambia kabisa mimi sijasoma hiyo nini sijui. Kana kina Baba Levo amesoma. Naenda kazi. Sio lazima usome bwana. Mimi nataka piga kazi kuliko huyo aliyosoma. Yeah, of course.
Utakuwa unajituma tu.
Kazi kuliko huyo aliyosoma. Yeah. Na najua unajua kwa sababu utapiga kazi sana. Sije kafukuzwa na bosi maana sina hata cheti. Kwa hiyo najituma usiku na mchana hakuna kulala.
Kutafuta tu mahabari.
Kutafuta habari.
Unapenda umeshasema kwamba unataka kile kipindi cha Uswahilini.
Masuala ya Uswahilini, yani nataka nionyeshe Watanzania Uswahilini wa Dar es Salaam, Mbagala, Temeke Temeke, Buza Buza, Gongo la Mboto upoje, na Uswahilini wa Morogoro, Uswahilini wa Mwanza na ukoje.
Okay.
Umeelewa? Yes.
Redio ya wote kweli.
Ndio yote. Mimi naiombea kila la heri.
Mambo mazuri.
Yes, of course.
Lakini watu wanasema kwamba Alikiba amejipanga, ushindani aliokuwa nao Diamond Platnumz ataweza, kwa sababu wameshakuwa na ushindani kwenye mziki. Vipi kuhusiana na redio?
Tusijiji sasa hivi kwa sababu Diamond kashaenda mbali sana. Diamond mic zake zimeshafika hadi Ulaya. Umeelewa vizuri? Akina Maulidi Kitenge wanazipeleka mic hadi Ulaya. Kwa tusimjiji sasa hivi, tumpe muda.
Okay.
Yeah, tusimjiji sasa hivi. Kwa sababu yeye ndo ameanza. Lakini Diamond ameanza muda mrefu. Japokuwa Alikiba ilibidi aanze tangu huko muda mrefu. Umeelewa? Kwa hiyo tusimjiji sasa hivi kwa sababu bado mapema sana. Lakini tunamwombea dua. Tunahitaji pia mic zake zifike Ulaya, nchi za nje zifike.
Okay.
Tunamwombea dua.
Okay, sawa. Kumekuwa na pangua pangua, mtu atakapoanzisha redio yake anawachukua wale watangazaji ambao wapo kwenye redio fulani ambao labda walikuwa na jina ili waweze kuongeza jina kwenye redio ambao wameanzisha. Vipi kwa Alikiba, unataka afanye nini? Achukue watangazaji ambao tayari washakuwa na jina kwenye redio zingine au aanzishe watangazaji wapya?
Ikiwezekana fanya hivyo, ni ushindani wa biashara. Amchukue Maulidi Kitenge amuingize pale Ntwa. Umeelewa? Achukue watu akina Dida amweke pale Ntwa. Ni ushindani wa biashara. Umeelewa? Yaani ni ushindani wa biashara. Kwa hiyo mimi hivyo ninavyofanya fresh. Asituletee watangazaji wamepooza. Atuletee watangazaji wachapakazi. Yaani mimi nikikaa nikiangalia, yes, nasikiliza Crown, nisikilize ni enjoy, kesho nifungulie tena.
Okay.
Yeah.
Afu jisikie kama ni redio ya Alikiba.
Alafu ya wote.
Ya wote.
Ya wote.
Si ya familia.
Sio ya familia.
Bwana tupo na Baby Nai bwana, anasema radio ya familia kama ambavyo Alikiba alisema kwamba ni radio ya wote bwana, sio ya familia. Kitu gani ambacho unatamani sana kwenye radio hiyo ya Alikiba kiongezeke, kwa sababu umeshasikiliza radio nyingi sana, labda utakuwa unafahamu vipindi au unapenda sana kipindi gani kiwepo kwenye hiyo radio ya Alikiba?
Namshauri, kuna watu ambao hawajasoma wana idea kali sana huku mtaani.
Okay.
Atangaze tu, lakini utangazaji wake sio uwe wa unyonyaji. Atangaze kama mtu ana idea kali za vipindi, walete wabageni, pesa iwepo. Asiwe tapeli wala asiwe mwizi. Kwa sababu mimi nishaibiwa haki yangu. Naelewa vinavyouma. Kwa hiyo kuna watu wana idea kali sana mtaani, kali sana. Kali. Umeelewa? Kali kama mimi na idea. Maana lakini mimi ukaa na mimi lazima hapo nione kabisa umeweka na peni ni saini. Yaani wapi?
Si unampa idea yako bure.
Yaani mimi kala mimi nishagawa idea lakini mwisho wa siku zilishindikana. Umeelewa? Nikikaa na wewe kukupa idea yangu ya vipindi vya TV na redio. Nikikaa na wewe nikakupa mimi tamthilia au filamu. Tukae, kaa na peni ni sign.
Okay.
Lakini sio hivi nikupe 1 2 3 ukionyesha kuondoka tu mzee anafanyia kazi.
Naifanya kazi.
Yeah, of course.
Jamani, mpo tayari ambao nyinyi mnapendaga sana kuiba idea za watu? Baby Nai anawachana hapa bwana, mwache kuiba idea za watu bwana. Kama mtu amekupa idea, pongezi hata kwa chochote. Wow.
Of course, yeah. Idea Alikiba. Kama unataka idea njoo nani utafuta watu, haswa watu ambao hawajasoma. Wana idea kali sana za vipindi za TV na radio. Kuna idea yangu moja, sitaki kusema hapa sio kabeba tu. Lakini kali. Iwe hiyo ya tamthilia ni kali, sio kana kila mtu akaibeba bure. Hivyo ila kukaa na mimi kwenye idea yoyote, iwe tamthilia, iwe filamu, iwe vipindi, TV and radio, kaa na peni yako.
Okay.
Yeah.
Unahisi watazamaji wapi ambao watakuwa wataanza kumshindanisha Alikiba na Diamond Platnumz kwa sababu tayari walishakuwa ni wasimu ambao walikuwa wanashindanishwa?
Mimi nashauri wasikilize Crown FM, waone wanatuletea nini. Kwa sasa hivi kushindana Crown FM pamoja na Wasafi ni uongo. Kama ninavyorudia tena. Wasafi TV, Wasafi Radio imeshafika mbali sana. Yaani mbali. Kwa hii Crown ndo inaanza, ijiendelee kujikokota ifanye vizuri. Lakini vile vile inaweza kufanya vizuri zaidi.
Ikampita hata huyo Wasafi na media zingine, kama atakuwa amejipanga vizuri na kutuletea vitu vizuri vya ubunifu. Kitu ni ubunifu, kwa sababu usomaji wa magazeti ndio ule ule. Sio kime ndio kile kile. Lakini kile kitu ambacho ndio kile kile, mfano kama usomaji wa magazeti, unakifanyaje? Wapo ndio sasa ubunifu. Na maana naona kama sijui huku wewe sijui na magazeti mara barabarani sijui nini, umeona wote ni ubunifu. Na sasa umiza kichwa huyo ambaye anaenda kutangaza magazeti. Asikae tu pale, jamani leo hii Nipashe imesema hivi na hivi. Hatusikilizi, tuenda mbwembwe, ubunifu.
Onyesha mbwembwe.
Hebu tukatusomee si magazeti hata baharini. Haya, nimekupa tu idea kidogo.
Umeshamuibia idea.
Nimeshakupa idea.
Wakasomea magazeti ni baharini.
Hata baharini.
Tena hapo si karibu tu.
Ukasomee magazeti. Sio lazima usome studio. Yeah, of course. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuone na kusikiza kitu ambacho ni kile kile lakini kina ubunifu tofauti. Umeelewa? Hey. So mimi sasa habari za Tanzania, tunasoma magazeti Tanzania imesema hivi na hivi. Rais Samia ameenda nchi fulani kumtembelea fulani kufanya uzuru. Aka hatutaki sisi kamtaje Rais Samia hata posta akakaa kwenye sanamu pale. Ehe.
Ulivyosema wakakai hata kwenye bahari pale ni kwamba kuna baadhi ya watu wapo mkoani wanatamani kuona hata bahari hawajawahi kufika Dar es Salaam.
Yaani hivi tufungue redio yetu na sisi hapa Max. Tufungue redio yetu.
Na umetoa kitu hapo. Alikiba ataichukua hiyo.
Anachukua Alikiba. Alikiba bila wewe Alikiba nitafute. Hiki ni kichwa sijasoma, hii ni ishara saba.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu hata bahari hawaijui. Kwa hiyo wakiona wanasema redio Alikiba hiyo.
Studio kila siku kila siku tunaona mic nzuri mnazo, viti vizuri mnavyo. Hebu tokeni. Kasomeni nani sasa kuna location nyingi ambao Watanzania wanataka kuziona.
Okay.
Sio lazima usomee.
Au waende hata kwenye mnara wa posta pale.
Hata mnala posta pale.
Sababu watu hawafahamu.
Kaka enda hata Ikulu, baba mama anafanya magazeti atakunyima.
Ikulu hapana, Ikulu hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaani mimi kama mimi hata Ikulu nje Ikulu, sio ndani.
Ikulu hapana. Posta pale sawa, kwenye mnara wa posta. Hutakiwi kukaa bana.
Kwa nini sasa? Sina sitafanyaje?
Hutakiwi, hutakiwi.
Acha udhaifu. Nchi ni yetu sisi.
Hutakiwi.
Utakiwa kivipi?
Wewe sema kwamba anatakiwa aende pale baharini pale, bahari au koko pale nina nini fresh.
Jamani, watu wa Morogoro huko wanataka kuiona Ikulu yao. Hivyo si unaelewa? Ikulu na rangi gani? Tunasikia tu White House, White. Mimi si Ikulu sijui. Basi wewe mtangazaji tuoneshe na Ikulu kwa mbali basi. Ikulu pale kate. Mimi mbona Ikulu ile sisi tunasoma yani gazeti hapa. Umeelewa? Haya, Watanzania wanataka kuona ile daraja ya Tanzanite. Hebu leli nini daraja la Mwalimu Nyerere pale Kigamboni. Wawe wabunifu.
Okay.
Watoke magazeti, watoke kwenye nani? Kwenye studio. Umeelewa?
Unataka kusema toke magetoni.
Magetoni hivyo hivyo.
Si hadi huko sindani huko atoke, atoke magetoni.
Wawe wabunifu, wawe wabunifu. Yeah. Mimi napenda kusikia, mimi nasikia, napenda nasikiza msikiza Masanja, namsikiza Maulidi Kitenge asubuhi unaposoma, unavodandambula, asubuhi udambula, bado nahitaji wasome magazeti ki international. Yeah, of course.
Okay, sawa. Sasa
Au tufanye kipindi hapa cha magazeti tutishe.
Sasa asubuhi hiyo sasa inabidi.
Unalala hapa salon tuamka nazo.
Tufanye asubuhi. Sasa si hapa ndani tena tutakuwa tujatisha. Inabidi labda tupange siku tukafanyie huko.
Tunatoka saa asubuhi, tunalala hapa saa 10 tunatoka. Tunaenda kuonyesha watu bahari. Siku nyingine tena Zanzibar.
Baharini kule.
Siku nyingine tunasoma ndani ya boat.
Ya, ndio kinachotakiwa.
Ndani ya boat.
Watu waone bora.
Watu waone boat. Wale wa stress mshikaji wangu. Wakiona nasoma gazeti nikaa pale leo boat kutoka hapo na unawahoji watu pale, jamani mmeonaje tu nani magazeti ya leo. Pale pale unapata mashangilia basi. Jamani mtu tunawapa idea watu.
Tayari ishachukua Crown hiyo ishachukua.
Hebu hata wewe ndio ushachukua.
Bana anapenda sana kufanya kazi na Alikiba kwenye redio ya Crown FM.
Ah, sio Alikiba wewe subiri kwa sio Alikiba tu. Mimi popote kambi.
Popote kambi.
Ukitaka vitu maidia mazuri makubwa ambapo mimi sioni shida hata kwa gazeti kwenye bango langu katembea taarifa habari nasoma kwenye bango.
Okay.
Kwenye nini?
Bana.
Kwenye bango langu na juu leo vipi? Leo Mama Samia kafanyaje? Bango linajieleza pale. Ubunifu.
Okay.
Haya watu wa taarabu. Tusiwafanye, tunyamaze tu. Sio Dida akachukua.
Okay, sawa. Basi ngoja tunyamaze kwa sababu tayari umeshasema ukiingia kwenye taarabu hapo tayari ushaingia Uswahilini hapo. Okay, sawa. Unahisi kwa nini wasanii asilimia kubwa wanajikita sana kwenye media, wanafungua media? Diamond Platnumz ni msanii lakini pia kafungua redio yake, kafungua TV yake, lakini pia Alikiba naye ni msanii kafungua TV yake na redio. Kwa nini wasanii wanakuja kwenye hizi tasnia za media tofauti na kazi nyingine au wafanye biashara nyingine?
Hiyo ni biashara. Alafu wanaenda Alikiba, hata Harmonize pia atafungua. I think yes, atafungua. Alikiba, Diamond, kwa sababu wao ni wasanii. Kitu gani mpaka kimewatoa radio and TV? Kwa hiyo wanaenda, yani hawatoki nje ya hapo. Pia ni kujiongezea kipato. Yeah.
Kwa sababu wanafahamu kwamba ukiwa hivi na hivi tayari ushapata.
Kwa sababu mimi najua nikienda kwenye media nikapiga nyimbo yangu naambiwa laki 50,000, 200,000, si ndio? Naelewa. Na Alikiba Diamond kapitia hizo changamoto. Na ndio maana ashasemaga mimi sitaki msanii alete hela. Umeelewa? Lakini bado afanya kazi yake anataka hela, nyimbo yako ipigwe, alete hela.
Wafanyakazi wanataka hela.
Lakini bosi anakuambia hapana. Kwa sababu ampitia hiyo changamoto. Lakini sasa utakuta pale nyimbo zimeenda 100. Utakosa kutoa shilingi 2000 yako nyimbo yako ipigwe. Lazima utoe. Yeah, kwa hiyo wanaelewa pia media ni biashara. YouTube inalipa sana. YouTube inalipa kuliko shoho. Show zimeweza kufanya. Hasa shoho. Shoho au shoho?
Show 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 show.
Shoho.
Ah, sio show, show.
Show.
Ah, sema show.
Show. YouTube inalipa sana kuliko show. Kuna msanii mwingine kwa mwezi anafanya show 2, lakini YouTube akajikusanyia hata milioni zake 4, 5, 6. Kama sasa hivi kwa mwezi unakusanyia milioni ngapi? Ongea wewe.
Ah, ukishafanya kazi kama msanii akifanya kazi ndo analipa hivyo.
Wewe hapo. Wewe hapo unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Mimi si nimeajiriwa. Mimi nimeajiriwa. Si unaona wewe naongea. Bosi wangu yupo nyumbani.
Ah, jamani, tufungueni media, YouTube ndo everything. Sasa hivi YouTube.